Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie siri kuu ya Mungu imejikita kwenye haya. Siri kuu ya Mungu imejikita kwenye haya. Inawezekana ni mtu ambaye unataka umjue Mungu zaidi. Inawezekana ni mtu ambaye unataka uzijue siri za ufalme wa mbinguni. Inawezekana ni mtu ambaye unataka uonane na Mungu wazi wazi na maisha yako yaweze kuokolewa. Lakini changamoto kubwa ni kwamba hujawahi kujua siri ufanya nini. Lakini kumbe siri ipo kwenye maandiko. Na leo nataka nikupe andiko litakalo kufunulia mambo ambayo ulikuwa huyajui. Kusoma kitabu cha Mhubiri 12, 13 hadi 14, anakuambia hivi kwamba hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Anasema kwamba mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndivyo impasavyo mtu. Kwa kila mwanadamu, kila kiumbe, kila yeyote mwenye mwili aliyeko hapa duniani, yani hicho ni kitu ambacho kinakupasa kuzishika sheria za Bwana. Lakini pia anakwambia kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi. Ina maana chochote unachokifanya hapa duniani kitaingia kwenye hukumu. Kila neno unalolitaja kwa siri, liwe jema liwe baya, lazima litahukumiwa. Kwa hiyo kumbe ukishika sheria yake, ina maana utachunga mdomo wako, utachunga maneno yako. Lakini mbali na kuchunga maneno yako, ina maana utajikuta unafanikiwa sana. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 9, 1 mpaka 9, anakuambiaje? Ukiyashika maagizo yangu na torati yangu hii ikikaa moyoni mwako, ndipo kila utakachokifanya kitafanikiwa sana, na kila utakako kanyaga nyayo zako nitakupa wewe umiliki. Kwa umiliki kwenye ulimwengu wa mwili na kwenye ulimwengu wa roho unategemea na wewe kasi yako ya kuzishika sheria za Bwana. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 1 mstari wa 19 anakuambiaje? Ukimtii Mungu, ina maana utakula mema ya nchi, ukikubali na kutii. Kwa hiyo Mungu anachojaribu kutuambia ni kwamba dhabihu si kitu cha thamani kama hakuna utii. Kuomba si kitu cha thamani kama hauna utii. Kufunga hakuwezi kukamfanya Mungu akutafute kama hauna utii. Utii unaonekana kwenye kutii sheria yake, kumsikiliza sauti yake, anataka nini, uishi maisha gani, uchukue hatua gani kwenye maisha. Wanadamu wengi hapa duniani tumejikuta tunaenda kwa tamaa zetu, maisha yetu, hatua zetu wenyewe na akili zetu. Lakini hayo yote hayawezi yakakufikisha kokote na kukupa matokeo makubwa sana hapa duniani. Tiketi namba 1 ya kuwa mtakatifu, tiketi namba 1 ya kufanikiwa sana, tiketi namba 1 ya kutorogwa, tiketi namba 1 ya kutoteseka, tiketi moja ya kupata chochote hapa duniani ni sheria ya Bwana. Sheria ya Bwana inapatikana wapi? Kwenye neno. Neno linatupa nini? Imani. Imani huja kwa nini? Kwa kusikia. Kusikia huja kwa nini? Kwa neno la Kristo. Imani ni nini? Ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kumbe unapoanza kuzishika sheria zake, ni kweli inawezekana Mungu hujamuona, lakini ameandika Biblia. Ni kweli Mungu hujamuona, lakini ametuma watumishi wake. Ni kweli Mungu hujamuona, lakini kuna mwenendo wa sauti yako ya ndani na kuambia hichi kitu ni sawa, hichi kitu si sawa. Lakini watu wengi tuko tayari tuasi, alafu tutake tuombewe ili tupate matokeo, tutake tupate kitu shortcut. Lakini Mungu hafanyi kazi hivyo. Ndio maana ukifuatilia maisha ya watu wengi wanaenda makanisani, watu wengi wanafunga kila wakati, watu wengi wanaomba kila wakati, lakini matokeo ya maisha yao hayajawahi kuwa mazuri. Nataka upige picha maisha yako. Kwa nini mpaka leo hujawahi kufanikiwa? Ni mambo gani umeyashikilia? Ni vitu gani ambavyo hauvifanyi ila Mungu anahitaji uvifanye? Lakini pia kumbuka, una uwezo wa kuwa na Mungu lakini bado ukapitia jaribu. Kuna vitu vya aina mbili, kuna jaribu lakini na kuna nguvu za adui zinakuja kwenye maisha yako kwa sababu ya kutenda mabaya. Tofautisha hivyo vitu. Unapokuwa unatenda mabaya, matokeo ya kutenda mabaya au kutenda dhambi ni mauti, ya maana utapitia majanga. Lakini kama uko clear na Mungu, Alafu ukapitia jaribu fulani, jua hilo ni kwa ajili ya kukuvusha. Leo ukianza kubadilika, ukaishika sheria ya Bwana, ukampenda kuliko kawaida, nakupa uhakika maisha yako hayatorogwa, hayatoumia, hayatoteseka. Na kama hakuna mtu yeyote mwenye mamlaka ya kuharibu Mkristo yeyote hapa duniani. Wakristo tunateswa, tunaumizwa, tunanyanyaswa, tunahangaishwa. Wachawi wanatuharibia maisha kwa sababu sisi wenyewe hatufati sheria ya Bwana. Jichunguze ndugu yangu, tofauti na hapo utakesha sana, utaombewa sana, utafunga sana, utafanya kila kitu chochote, lakini maisha yako utaishi kwa mateso tu. Badilika ndugu yangu, kama unataka kula mema ya nchi. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.